Ni vyepesi sana wanawake kukutoa kwenye reli. Ukiwa kama kijana una malengo na ndoto, ni bora usijiingize kwenye ulimwengu wa mahusiano.
Kwa nini? Na kama ni hivyo, kulikuwa na maana gani ya kuwepo kwa hayo mapenzi?
Mapenzi yana nafasi kubwa sana katika maisha yetu, lakini vijana wa sasa wameyafanya kuwa magumu magumu kupitiliza, na hii ni kutokana na ujuaji mwingi, ubishi na kutowajibika kwa nafasi husika. Mwanaume kushindwa kusimama kama kiongozi mbele ya mwanamke ni tatizo. Mwanamke kushindwa kuwajibika kama mwanamke na kutaka usawa mbele ya mwenzi wake ni tatizo kubwa zaidi.
Mimi sikubaliani na mfumo dume. Naheshimu haki na usawa kwa kila mtu.
Hata mimi sikubaliani na wanaodhulumu haki za wanawake. Naheshimu haki zao, lakini ni zile walizopewa na Mungu. Sisi kama wanaume kuna sehemu tunakosea, na ndio maana nasema kama ukiwa na ndoto na malengo, jiweke mbali na ulimwengu wa mapenzi, maana hiyo dunia ni ngumu sana kuishi. Inahitaji watu wanaojitambua tena timamu kweli kweli, wanaoweza kutofautisha majukumu yao ya kikazi na majukumu yao ya kihisia. Kweli maandiko yanatutaka wanaume tuwe viongozi wa wanawake, lakini sio kila mwanaume anaweza kuwa kiongozi.
Halo? Ah, okay sawa. Nakuja sasa hivi. Nafikiri tutaonana wakati mwingine. Baba.
Yeah.
Karibu sana mzee wangu.
Shakaribia.
Ni muda umenikimbia kabisa, kijana wako hutaki kunitembelea kama hivi kama bahati.
Hebu angalia unavyohema kwanza.
Ah, basi mabegi yako haya.
Vibegi hivyo viwili tu. Ah, bwana we.
Baba bana, mabegi yako yenyewe kwanza yamenitisha. Yaani umehamia mzee wangu, umerudi sasa nyumbani tuishi pamoja.
Hapana bado, muda ukifika nitakujulisha tu.
Ndio mabegi yote hayo baba. Ah, ndio maneno yako kila siku mzee.
Vipi? Nyumba mbona nimepooza? Sioni hata mkwe.
Ah, baba bana. Muda bado, wewe unaona mimi bado kijana babu. Taratibu tu mzee. Taoa nikiafu nikipata mkwe lazima nikwambie.
Nikwambie kitu. Kwa age nilokuwa nayo mimi hapa sasa hivi babako, natamani sana niitwe babu. Nani wa kunipa furaha hiyo? Furaha hiyo ni kwako. Nicheze na wajukuu zangu. Wewe unasema muda bado. Muda gani unaotaka ndugu yangu? Muda gani?
Ah. Baba, mimi hili swala kwanza naona wewe kwa sababu kwanza ndio umechoka na ndio umefika sasa hivi. Inabidi upumzike mzee wangu. Kesho tutalizungumza hili swala.
Sawa, mimi nitapumzika. Lakini nataka uniahidi kitu kimoja. Ili swala utalitekeleza.
Sawa baba, tutaongea kesho. Wewe pumzika. Kesho mimi nadhani tutakuwa tuna muda wa kutosha zaidi wa kuongea mzee wangu.
Haya, mimi sina la kusema.
Chakula sasa mzee, nilikwambia tupite kule ule.
Umeona sasa hapa. Labda nikuagizie chakula.
Hapana, tutatoka tutaenda kula. Mimi lengo langu lilikuwa najua hapa kila kitu kipo.
Ah, faza bana. Basi ukapate maji kidogo, alafu ujiandae tutoke tukale.
Sawa, haina tatizo.
Ah, faza. Yangu. Ah, samahani sana dada yangu. Pole.
Samani. Na pole nasaidia nini? Pole nasaidia nini? Yaani nyinyi matajiri mnapenda kutunyanyasa sisi maskini, si ndio? Barabara yote hii jamani, eh? Pakupita palikuwa ni hapo tu, lakini ukaona haitoshi unimwagie maji tena kimakusudi. Unanichukuliaje mimi? Unanichukulia chicken eh? Unanichukulia poa kwamba unanimudu, unaniweza, si ndio? Baba, mimi mwenyewe naweza kuwa na gari tena kuliko hii yako, sijui ya Alpha. Mimi naweza nikaa naandika zaidi yako. Sawa? Usinichukulie poa bro. Sawa eh? Hey! We kaka, unijui vizuri? Unijui vizuri wewe? Nitakujazia nzi hapa nakwambia. Yaani hapo utatoka na virungu.
Sijafanya makusudi dada yangu na siwezi kufanya hivyo. Naomba unisamehe please. Ni bahati mbaya tu imetokea.
Sasa thamani yako inanisaidia nini mimi? Hmm? Haya, safari yangu ndio imeishia hapa. Nguo za kubadilishia sina. Tunasaidianaje? Au unanifanyia nini labda niende na safari yangu? Maana nguo zangu ushazichafua bro. Umezichafua au zioni? Utanilipa. Tena nahitaji nguo mpya kaka, sijui unaelewa? Nahitaji nguo mpya.
Yaani dada yangu nikununulie nguo mpya wakati umechafuka tu hapo unaweza kuzifua nguo zako.
We, nini wewe? Nataka nguo mpya. Utake utaninunulia, usitake utaninunulia. Hapa no mjadala. Upo?
Hizi nguo unabadilisha tu, mimi nitakulipia usafiri utarudi nyumbani.
Hey, wewe kaka unifahamu vizuri. Unijui kama mimi chizi wa Milembe. Sasa ngoja nikuonyeshe mbwa. Haya nigonge sasa. Nigonge kama mwanaume kweli nigonge. Wewe si jeuri unadharau. Sasa umekutana na wenye dharau zaidi yako. Nigonge baba. Gonga! Gonga. Wewe si mwendawazimu. Mimi kichaa. Nigonge baba, shuka. Unachukua mimi chicken eh? Hey, unijui vizuri wewe. Unijui vizuri. Yaani na ile gari lako, hili la mchongo, hili. Hey, unijui vizuri. Kwa hiyo tunafanyaje? Au nikujazie nzi? Sema nikujazie nzi baba. Mimi dakika o tu. Wanajaa kibao hapa. Mambo si ndio haya?
Kaka, mbona mbio mbio hivyo vipi? Kwema?
Ah, mzee changamoto sana. Sema mwanangu mtaani kwako inabidi uhame kaka. Yaani napata changamoto kinoma kukufikia. Nashindwa hata kuja na gari ndugu yangu. Napaki mbali naanza kutembea.
Kaka, wewe nivumilie tu ndugu yangu. Unajua ndo maisha yangu haya, tafanya nini sasa?
Huku uhame ndugu yangu.
Usijali, nitajitahidi ndugu yangu. Vipi, kwema ndugu yangu?
Ah. Kwema kiasi mzee. Hivi unajua mshu wangu amerudi eh? Na mshu akarudi mwanangu na stori zile zile ambazo tulikuwa tunazozana kwenye simu. Yaani siku zote nikirudi nikute mkwe, nikute umeoa, nifanyaje? Yaani mambo ni yale yale. Sasa mimi kuna kitu hapa nilikuwa nataka unisaidie mzee.
Kitu gani hicho?
Nawaza nitafute mwanamke ambaye ni mfanye kama mpenzi wangu. Hii ni kwa ajili ya kumwaminisha tu mzee. Mzee akiondoka nadhani mkataba wetu mimi na yeye utakuwa umeisha.
Kenny, hichi unachokiongea kweli unamaanisha au unaleta masiara?
Kaka, haujui ni magumu mangapi nayapitia nyumbani. Hichi ninachokisema hapa namaanisha. Yaani mzee wangu amenikalia kooni kaka. Mzee hasikii kitu chochote na mambo yangu hayaendi sawa. Nikirudi nyumbani shida, nikiwahi kuamka asubuhi nikakutana naye shida. Yaani ni changamoto mzee. Kwa hiyo hichi ninachokuambia ninakimaanisha na natamani kifanyike kwa haraka zaidi.
Hem, subiri kwanza Kenny.
Unajua umeenda mbali sana. Kumbuka hicho unataka kufanya ni mchezo wa hatari sana. Na unajua kabisa mzee wako ni mkorofi. Vipi siku ikija kutokea kuwa ajua umemdanganya? Unafikiri itakuwaje hapo?
Mzee hawezi kujua bana. Mzee atajuaje? Cha kufanya, mwanamke ambaye tutampata anatakiwa awe na knowledge kidogo. Yaani anatakiwa apretend kama mke, yani kama mpenzi mwenye mapenzi ya dhati. Mzee hawezi kushtuka, afu mzee akai sana anaondoka.
Kwani ana muda gani kukaa hapa?
Muda bado sijajua, lakini ninavyomuona sio mtu wa kukaa sana. Afu mzee wangu si unajua aishi huku sasa hivi.
Okay, ehe. Kwa hiyo unataka mimi nikusaidie nini sasa hapo?
Hapo ndugu yangu Dcosta, mimi nakutegemea. Tena nakutegemea sana. Na sehemu ambayo nakutegemea, nategemea unifanikishie kupata huyo mwanamke.
Kenny, mbona unipa jukumu zito hivyo ndugu yangu? Hii ni hatari ujue.
Sio hatari bana. Kila kitu kinawezekana. Wewe tafuta mwanamke, niambie, tukubaliane naye bei, tukubaliane naye kazi ataifanya, atafanyaje, atafanyaje. Si tutamlipa tu.
Okay. Nitajitahidi kufanya ila sikupi 100%. Acha tuone tunafanyaje. Maana hili jambo lako ni gumu sana. Sawa?
Nakutegemea mzee. Nakutegemea sana.
Kaka usijiaminishe sana.
Alafu
Nimekwambia tutajaribu tujue tunafanya nini. Hilo jambo zito sana bwana.
poa, lakini sasa mwanangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kinachoshindikana mbele ya pesa. Umeshanielewa? Wewe tafuta huyo mtu.
Haya, sawa. Tutajaribu kufanya hivyo.
Jamani James, nimekumisi mwenzio.
Au nishindi mimi ndio nimekumisi mpaka naugua.
Nimepita nyumbani kwako hapo, sijakukuta, ulienda wapi?
Ushaanza wivu tena. Punguza wivu mtoto wa kike, eh? Mimi ni mtoto wa kiume. Kweli nikae ndani kama mwali, eh? Natoka kwenda kujitafutia, si unajua tena. Nikikaa ndani nakula nini?
Unajua nimekaa masaa mangapi? Masaa mawili, wewe tu urudi kweli au uko kwa wanawake zako huko?
Sasa huko umefika mbali mpenzi wangu. Kwa wanawake gani tena? Mimi nina wewe tu na ninakupenda wewe tu na sina mpango wa kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Sina.
James, unaongea kweli au unanidanganya hapa?
Jamani, naongea kweli, kwani nikudanganya? Ningekuwa na mpango kuwa na mwanamke mwingine, ungenikuta naye ama ungemkuta pale nyumbani pale. Anakaangiza kaangiza mapochopocho.
Hivi unajua mimi nina wivu na wewe sana.
Hilo nalijua mpenzi wangu, na ndio maana najitahidi sana nisikuchiti. Hapa uko wewe tu.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa hilo James. Na najua unanipenda na mimi nakupenda. Nadhani kunichiti hautoweza, kwa sababu nakuamini na unaniamini pia. James, mimi kuna kipesa kidogo hapa ninacho. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kuja kukuletea ili iweze kukusukumia siku mbili tatu, maana maisha yako mpenzi wangu nayajua.
Baby, umeanza kunisaliti eh? Pesa. Wewe pesa umepata wapi?
Jamani baby, mimi siwezi kukusaliti. Hii pesa amenipa rafiki yangu. Nimemwambia niazime, yeye amepokea hela mchezo. Kwa hiyo mimi nikasema nikuletee mpenzi wangu, maana mimi maisha yako nayajua. Kwa hiyo mimi nikaona sio vibaya kukuletea mpenzi wangu, au nimefanya makosa?
Haujafanya vibaya, lakini shida ni kwamba wewe ni mwanamke wangu na mimi ni mwanamume wako, lakini mimi sina pesa. Kwa hiyo wewe unapokuwa na pesa, afu ukizingatia wewe ni mwanamke wangu ambaye ni mzuri, kwa hiyo lazima mimi niwe na wasiwasi. Na ni mbaya zaidi kula hela ya mwanaume mwenzangu, mbaya sana, kwa sababu kuna siku huyo mwanaume anaweza kanijumlisha mimi na wewe. Hicho kitu ndio sitaki mimi. Nimejitunza kwa muda mrefu.
James, naomba uniamini mpenzi wangu. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho kabisa. Mimi ni wa kwako daima.
Baba, shikamoo.
Marhaba. Kwa hiyo huu ndo naona muda sahihi wa kurudi nyumbani.
Lakini mzee wangu, sasa nyumbani na nini? Nilitoka kazini nikawa nimepita kwa marafiki zangu kidogo mzee wangu. Lakini mbona hujalala mpaka saa hizi baba?
Kwa nini nilale? Unajua kabisa hapa nyumbani tuko watu wawili tu. Tena we ni mwanangu. Haujarudi mpaka saizi usiku, alafu mimi niingie ndani kwa nilale? Mimi nitakuwa mzima.
Lakini baba, mimi sio mtoto mdogo. Wewe unatakiwa unawahi kupumzika. Usiwe na wasiwasi juu ya mimi. Mimi nikitoka kazini huwa kuna sehemu napita kwa rafiki yangu kidogo. Kwa hiyo nakuwa nazungumza naye, narudi nyumbani muda kama huu.
Nakusikitikia sana. Hicho ulichokiongea wewe hukifahamu tu madhara yake ni nini. Hivi unaona ni muhimu ukae maskani upige story eti kwa kupoteza muda? Hapo ndo swala la ndoa linaposhika hatamu. Hapo ndio swala la ndoa linaposhika hatamu. Oa. Laiti kama ungekopo na mke, usingepitia maskani. Maskani itakusaidia nini wewe? Lakini ungekopo na mke hapa, ungejua wajibu wako wa kurudi nyumbani kuja kuangalia mkeo na familia yako. Unakaa maskani.
Unajua baba, wewe umekuwa na mambo ya kikoloni. Yaani bado unahisi zile miaka zako za zamani, mimi nikiwa bado mdogo mzee wangu. Sasa hivi mimi nimeshakuwa kijana wako. Hakuna kitu chochote kibaya kitanikuta mimi nikichelewa hapa kufika.
Sawa, mimi mkoloni. Acha nikulee katika malezi hayo unaosema kikoloni. Lakini nakwambiaje, umuhimu wa kuwa na mke sasa. Hutaweza kupitia maskani huko. Ni lazima utarudi nyumbani kuja kuangalia familia yako, kumwangalia mkeo. Wewe saa hizi usiku ndio unarudi nyumbani. Sasa sikiliza. Na wasiwasi wewe umeshaanza kunywa pombe.
Baba, mimi sijafikia huko mzee wangu. Yaani kuchelewa kidogo tu ndo nimeanza na kunywa pombe mzee wangu.
Hapana, wewe umekunywa pombe, hauwezi uniambie mimi ni mkoloni kwa ajili ya kukuelekeza wewe mambo mazuri. Unaona sahihi hivyo?
Basi mzee wangu, nisamehe kwa kauli yangu. Nisamehe mzee wangu. Nitajitahidi kuwa na wahi. Nitajitahidi mzee wangu.
Ipo haja. Ipo haja.
Basi mimi niko ndani mzee wangu. Baba, shikamoo. Umeamka mapema leo mzee wangu. Mzee, hamna sukari, hamna kitafunio chochote? Au sukari umeunga humu?
Kwa hiyo hapo unajisikia raha kabisa. Si ndio manake? Sasa mimi unaniuliza habari ya sukari, mimi unaniuliza habari ya kuunga chai. Basi nioe. Nioe mimi sasa ndio niwe mkeo. Mara ngapi nakwambia hii sasa ndio faida ya kuwa na mke ndani. Sio mimi babako niamke asubuhi nipike chai yetu, wewe unaona raha, unakuja unakunywa tu hapa.
Tena unaniuliza kabisa sukari iko wapi? Sijui nini kiko wapi. Wewe furaha yako kukaa maskani, kupiga story tu, kurudi usiku wa manane, hujui nyumba yako ikoje, hujui chakula unakula wapi, unakula ovyo tu. Matokeo yake mimi sasa babako naamka asubuhi nachemsha chai, wewe unafungua kombe unakunywa tu.
Mzee wangu. Lakini mbona hivi vitu tunaviongea kila siku mzee? Eh?
Hakuna cha kuongea kila siku. Kama ungekuwa unataka ili mimi niache kuongea hapa, nataka mke ndani. Sio tabia yako ya kijinga. Utakuwa lini wewe? Wewe utakuwa lini lakini?
Baba, niache basi ninywe chai. Asubuhi tu tumeamka hivi, jana usiku tena hivyo hivyo.
Hapana, hakuna sehemu nzuri ya kumsema mtu na kumkanya mtu hasa akiwa mwanao kama sehemu ya chakula. Wewe nitakupata wapi? Kila unapotoka hapa asubuhi unarudi saa 9 usiku, saa 10, hatuonani mimi na wewe. Nitapata muda wa kuzungumza na wewe. Sasa huu ndo muda mwafaka. Ninachokwambia, maisha haya mimi siyataki. Hata kidogo, siyakubali. Tafuta mke uweke ndani. Sio mimi babako nifanye hivi. Na katika kitu kilichoniuzi, nimepekua simu yako hapo. Naona miamala tu ya fedha inatoka tu, inatoka tu. Baraka kwenda kutumia tu na watu wako maskani huko. Unatumia nini wewe? Hauna cheza kamari wewe.
Mzee wangu, lakini mimi mwenyewe ni kijana na matumizi natakiwa nivae. Na mambo mengine madogo madogo nafanya mzee. Nitatumia nini sasa kama sio hizo hizo hela mzee wangu? Jaribu kunielewa basi mzee. Kutokuoa isiwe sababu ya kuwa mimi unaninyanyasa, unanifokea tukiamka mzee, jioni, asubuhi. Ah, mzee sio kawaida bana.
Mimi wewe lazima nikufokee, wewe ni mwanangu. Nisipokufokea mimi nimfokee nani? Nani? Unataka wewe nani akufokee? Mimi nakunyosha, nataka ukae katika mwenendo mzuri.
Mzee, kama hutaki ninywe chai niambie niondoke bana. So unanifokea asubuhi, nikirudi unanifokea, nikija tena unanifokea. Nimeamka tu asubuhi, umeamka na mimi mzee wangu. Kama kuna shida nyingine uniambie bana mzee. Yaani mpaka naona kero kuja hapa mzee. We kuoa, kuoa, kuoa. Wewe si ulioa mzee, inatosha, mkanipata mimi nitaoa. Umri ambao sasa hivi nilionao bado naona mzee wangu. Mbona unaongea sana? Ah. Mimi nimechoka bana mzee.
Yaani mimi nabwata.